Kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuzungumze kuhusiana na usalama wa watoto mitandaoni, na jukumu hili likiwa linatuhusu sote, ikiwemo pia wazazi pamoja na walezi, lakini ni kwa namna gani tunaweza kuhakikisha watoto wanakuwa salama katika mitandao ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia hapa, na tuko na wahusika katika swala hili ikiwemo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake pamoja na makundi maalum. Tunaye hapa mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mtoto kutoka wizara hiyo, Sebastian Kitiku. Karibu sana.
Asante sana.
Pamoja naye tunaye Joseph Matimbwi ambaye ni mtaalamu wa usalama na ulinzi wa mtoto kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia na masuala ya watoto, elimu na mambo mbalimbali, UNICEF. Karibu sana Joseph.
Asante sana.
Karibuni sana. Tuanze pengine kwa kufahamu hasa kwa upande wenu wizara na katika idara hii ya maendeleo ya watoto na kujikita zaidi hasa katika masuala haya ya usalama.
Asante sana Hilda. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na majukumu mengine iliyokabidhiwa na serikali, inashughulika na masuala ya malezi, makuzi pamoja na ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo kwenye eneo la malezi na makuzi tunazungumza mtoto ambayo tafsiri yake inajulikana kwamba ni mtu yote aliyeko chini ya miaka 18. Kwa tunazungumza mtoto aliyeko tumboni mwa mama yake anakwenda mpaka chini ya umri wa miaka 18. Huyo ndo mtoto kwa tafsiri. Tafsiri yetu kwa maana ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na tafsiri ya kimataifa, huyo ndo mtoto. Kwa hiyo katika malezi na makuzi ya mtoto tunahakikisha kwamba huyu mtoto analelewa mpaka anafikia ule utimilifu wake, ya yale maeneo ya msingi, zile haki zake za msingi, maeneo ya msingi ya malezi ya mtoto. Sasa moja ya maeneo ambayo tunayakazia ni pamoja na usalama wa mtoto. Usalama wa mtoto katika kwa maana ya kuhakikisha kwamba hafanyiwi ukatili. Na ukatili sasa uko umegawanyika katika maeneo mawili. Kuna ule ukatili wa kukutana ana kwa ana kumfanyia mtoto, lakini kuna ukatili mwingine anafanyia mtoto kupitia mitandao. Hilo nafikiri tutalizungumza sana. Lakini kwenye eneo la malezi na makuzi ya mtoto, sisi kama wizara tumejaribu kumgawa huyu mtoto katika makundi mawili. La kwanza ni kundi la watoto kuanzia mwaka 0 mpaka chini ya miaka 8. Na hili naomba niliseme, nisisitize kidogo, kwa sababu kimsingi huo ndo msingi wa binadamu yoyote, mtoto. Sasa kwa nini nazungumza 0 mpaka miaka 8? Sayansi ya malezi ya watoto inatuelekeza kwamba ule ukuaji wa ubongo wa mtoto au ukuaji wa ubongo wa binadamu yoyote unakuwa kwa takriban 90% katika kipindi cha mwaka 0 mpaka miaka 8. Yaani mtoto akishafikisha wiki 14 tumboni mwa mama yake, anaanza kupata hisia, anaanza kuwasiliana. Anawasiliana na mama yake, lakini anatakiwa awasiliane na watu wengine walioko nje. Na ndio maana ukienda clinic unaambiwa kwamba baada ya wiki 14 mtoto anaambiwa sasa ameshaanza kuwasiliana. Tunaambiwa tunatakiwa tuanze kumchangamsha kule tumboni na kuanza kuwasiliana naye. Ndio maana kina baba wanaambiwa msindikize mke wako clinic. Ukifika kule unaambiwa sasa mtoto ameshaanza kuwasiliana. Ikiweza muimbie nyimbo kidogo, ongea naye, mpapase na kadhalika. Kwa hiyo tunasema miaka 0 mpaka miaka 8 ni kipindi muhimu sana cha ukuaji wa mtoto, kwa sababu ndio kipindi ambacho ule ubongo unakuwa kwa 90%. Sasa tunapozungumza ubongo unakuwa kwa 90%, katika mazingira ya kawaida mtu anajiuliza ubongo unakuwaje? Hicho ndio kipindi ambacho tunatengeneza msingi wa mtoto mwenyewe na mtu mzima kuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri, uwezo wa kutafakari mambo, uwezo wa kujenga hoja. Yaani ukimuona mtu mzima ana uwezo mkubwa sana kwenye maeneo hayo, basi ujue huyu uwekezaji mkubwa ulifanyika katika umri wa mwaka 0 mpaka chini ya miaka 8. Sasa kuna vitu vichache tu ambavyo sayansi inatuelekeza tunatakiwa tuvifanye ili ufikie hiyo 90%. Sasa nitavisema haraka haraka. Cha kwanza ni afya bora. Huyu mama mjamzito na mtoto aliyoko tumboni anatakiwa alindwe asije akapata changamoto zozote za kiafya. Changamoto yoyote ya kiafya itakayomkuta mama mjamzito na mtoto aliyoko tumboni ina mchango mkubwa sana katika kudumaza ukuaji wa ubongo wa mtoto. Hiyo 90% huwezi kuifikia kama huyu mama atakumbana na changamoto za kiafya, lakini na mtoto aliyoko tumboni.
Huyu mtoto akizaliwa anatakiwa vile aendelee kulindwa kuhakikisha kwamba hapati changamoto za kiafya. Na ndio maana tunasisitiza mtoto anapozaliwa, na nasema ukienda kliniki basi unaelekezwa kwamba mtoto akizaliwa kuna aina fulani ya chanjo anatakiwa zipate. Hii yote ni kumkinga ili asipate changamoto za kiafya. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni lishe bora. Lishe ya mama lakini na lishe ya mtoto. Na unapozungumza lishe ni vitu vya kawaida tu. Vyakula vile ambavyo vina mchanganyiko wa protini kidogo, kuna wanga kidogo, matunda, mboga mboga. Hiyo ndo lishe ya mama. Lakini mtoto tunaelekezwa kwamba ndani ya miezi 6 basi anyonye tu maziwa ya mama. Lakini baada ya hapo anaanza kuchanganyiwa chakula kingine tofauti na maziwa ya mama. Na haya huwa yanaelezwa kila siku, ukienda kliniki yanaelezwa. Lakini eneo la tatu ni eneo la uchangamshi na ujifunzaji. Yule mtoto anapozaliwa tu anafungua macho, anakutana na mazingira tofauti, anaanza kujifunza kulingana na mazingira yake. Sasa anapoanza kujifunza kulingana na mazingira yake, mzazi au mlezi ambaye amekaa na yule mtoto anatakiwa ajue mtoto kuna vitu gani mtoto anahitaji kujifunza. Wengine wakati huo anakuwa hawezi kuongea, lakini kuna namna ambavyo anakuonyesha kwamba kuna kitu fulani anakitamani, kuna kitu fulani anapenda akishike, kuna kitu fulani labda, yaani muitikie hisia zake. Na ndio maana kina mama wenye uelewa na wanafundishwa kwamba mtoto akicheka na wewe cheka naye, akitoa macho sana na wewe jaribu kumkazia macho, sababu kuna kitu fulani ambacho anahitaji kujifunza. Kwa hiyo unaendelea kuitikia zile hisia za mtoto. Hizo zina uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wa mtoto kwenye hiyo 90% unayoisema. Sasa zile hisia, yale makuzi ambayo unamuitikia mtoto, akianza kukua kwa kidogo, mtoto anaweza kaanza kutambaa. Ukiweza tambaa naye. Yaani namna ya kusapoti, kukubali zile hisia zake, ili mradi tu asije akajikuta anaingia mahali ambapo wanaweza pakahatarisha usalama wake. Na la mwisho ambalo nalo ni muhimu sana, ambalo actually linahusiana na hiki ambacho tunakizungumza, ni swala la usalama, ulinzi na usalama wa mtoto. Tuhakikishe kwamba mtoto hafanyiwi ukatili. Sasa hiki ni kipindi kibaya sana kumfanyia mtoto ukatili. Nimesema ukuaji wa ubongo wa binadamu unakuwa kwa 90%. Ukatili wowote unaomfanyia mtoto huwa wa kuudhuru mwili wake, kumuumiza mwili, kumpiga vipigo, kumchoma vitu vyenye ncha kali, kumchoma moto. Siku hizi watoto wanachoma mpaka na maji ya moto. Inasikitisha sana, unakuta mtoto ameunguzwa vidole na kadhalika. Umri huu ni hatari sana, kwa sababu maumivu yoyote atakayopata mtoto yana uhusiano mkubwa sana na kudumaa kwa ukuaji wa ubongo wake. Sasa sisi tunataka tumkuze mtoto au na uwezo mkubwa wa kufikiri, kuelewa mambo, kutafakari, kupambanua kwa umri wake na maisha yake yote. Lakini tukifanya yote haya kinyume, maana yake hatafikia hiyo 90%. Wazazi wanaanza kujilaumu kwamba mbona mtoto wangu nampeleka shule hana uwezo wa kuelewa, lakini kumbe wewe mwenyewe umesababisha hayo yatokee. Mbona mtoto wangu kwa umri wake mbona hawezi hata kujieleza, maelezo tu ya kawaida. Lakini tuna hawa watoto wanakuwa mpaka anakuwa mtu mzima hana uwezo huo. Lakini tumeshuhudia wangapi, mi sizungumzie habari ya shule. Najua shule, uhusiano wa shule na uwezo mkubwa wa kujieleza, kupambanua mambo ni tofauti kidogo. Yaani shule masomo yale yanakuwa ni kama una mmea shambani, unatia mbolea ili mmea uwe mkubwa zaidi, ustawi zaidi na kadhalika, ukupe matunda makubwa. Lakini ninapozungumza habari ya uwezo wake, unatakiwa ujengwe huku chini, shule ije iongeze tu. Kwa hiyo ninachosema usalama wa mtoto, kama kuna kipindi ambacho kwa kweli hatutaki kuwadhuru watoto, ni kipindi cha mwaka 0 mpaka miaka 8. Sisemi huku kwingine wanaweza wakafanyiwa tu ukatili, lakini hiki ni kipindi muhimu sana cha kumlinda mtoto.
Kwa harakati za maisha sasa hivi zilivyo, wazazi wanatafuta pesa kila siku na kuweza kuona familia zinaishi vizuri, inakuwa ngumu kidogo. Lakini pengine mzazi anatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha hayo anayozungumza yanatimizwa, hata kama yeye hana huo muda kiasi hicho?
Na pengine pia tusikie kwa UNICEF na katika hilo ambalo umegusia.
Sisi UNICEF tunasaidia nchi na serikali zao kama wanavyofanya dunia nzima, lakini kwa maana ya Tanzania sasa Tunaisapoti serikali ya Tanzania kutekeleza haya aliyoyasema mkurugenzi, kwa maana tunasaidia serikali kwa nyanja tofauti tofauti katika kuangalia sera, sheria, lakini hata mifumo tu ya kawaida, lakini hata pia uwezo wa watoa huduma, jinsi gani wanatakiwa watoe huduma kwa kutekeleza haya ambayo ameyasema mkurugenzi, ili kusudi mtoto huyu tunayemzungumzia aweze kupata ustawi mzuri, aweze kufikia lile lengo ambalo anataka kulifikia maishani mwake, ili asikumbane na kitu chochote ambacho kinaweza kikamzuia. Kwa ufupi ni hivyo.
Na hatari iko wapi hasa tukisema usalama usipozingatiwa kwa mtoto na mitandao?
Usalama usipozingatiwa kwa mtoto na mitandao ni kwamba kuna hatari kubwa sana, kwa sababu tunapoangalia, tumefanya utafiti ambao tumefanya tu mwaka jana, UNICEF pamoja na serikali ilikuwa inaongoza na imeonyesha kwamba 67% ya watoto wa Tanzania kati ya miaka 12 mpaka 17 ni watumiaji wa mtandao. Kwa maana hiyo basi asilimia kubwa ya watoto wanatumia mitandao. Sasa tunapozungumza watoto kutumia mitandao ni kwamba wanatumia kwa lipi? Hatukatai kwamba, yani actually tunasisitiza kwamba watoto watumie mitandao, kwa sababu ukitumia mitandao kuna faida nyingi. Unajifunza, na tunajua watoto wadadisi na wako katika umri wa kujifunza na kupata ujuzi, lakini hata kuvumbua vitu vingi. Hicho ni kitu kizuri ambacho tunatakiwa tukizingatie na tuwasisitize watoto wafanye. Lakini pia sasa tunaangalia upande mwingine kwamba kuna hatari mitandaoni. Kuna watu tusiowajua wenye nia mbaya ambao wanaweza wakawazuru watoto. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba hatari iliyopo ni kwamba kuna watoto tayari wameshaathirika na kuwa mitandaoni. Tunapozungumzia utafiti ni kwamba kati ya hawa 67%, 4% wameshaathirika na ukatili wa watoto dhidi ya nani mtandaoni. Kwa hiyo sasa hapo tunazungumzia, tunapozungumzia 4% ni watoto 200,000 ambao wameathirika hasa hasa kingono, yani wamefanyiwa ukatili wa kingono, sio mtandaoni, lakini imeanzia mtandaoni ikaja kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa sasa hapo tunapozungumzia watoto 200,000 kwa mwaka mmoja tu wa 2021 ni watoto wengi sana.
Yeah.
Na huu ukatili waliofanyiwa ni unakuwa ni tofauti tofauti, kwamba wengine waliambiwa tu kwamba walikuwa na mahusiano ya kawaida wakashare picha, lakini sasa baadaye walipobadilika basi zile picha sasa zinakuwa kama silaha kwamba okay, usipofanya ngono na mimi basi nitasambaza picha zako. Sasa unajua picha ambazo zilizokuwa za faragha kwa mtoto hata kwa mtu mzima, ukitishiwa kwamba nitaziona dunia nzima iziangalie, unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo wengi wamejikuta wanaingia kwenye kukatiliwa kingono kwa sababu hiyo, lakini pia wengine tu walitoa picha zao hizo kwa ajili tu ya kupata fedha. Walipata fedha na walipata zawadi. Kwa hiyo ni mambo tofauti tofauti ambayo watoto wameathirika kwa maana ya kuwa mtandaoni bila kufahamu. Sasa tunalosisitiza ni kwamba tunatakiwa tuwaandae watoto waweze kutumia mtandao, lakini waelewe kwamba kwenye mtandao kuna hatari. Tunapozungumzia sasa kumwambia mtoto ni kwamba ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo ni ujuzi tu ule wa kawaida ambao saa nyingine hata watu wazima hawana. Kwa mfano, unaweza kumwambia mtoto kwamba jua kwamba ukishaingia kwenye mtandao, ukianza kuchati na mtu akikwambia jina lake, shika mawili, kwamba akisema anaitwa Joseph, pengine jua kwamba Joseph sio jina lake halisi. Anaweza akawa anaitwa, tunaweza sema John au Ali, mtu mwingine. Akikwambia ana miaka 13, fikiria mara mbili kwamba anaweza sio anasema ukweli, kwamba sio ana miaka 13, kwa sababu pale anaweka tu picha yake pale kwenye profile kwamba ni mtoto mwenyewe, kwa sababu unaweza kuichukua picha sehemu yoyote. Kwa hiyo jua kwamba unavyoambiwa hivyo kwamba anaweza kuwa na miaka 13 au anaweza kuwa na miaka 40 au 50. Kwa hiyo sasa akikwambia tukutane mahali, fikiria mara mbili kwamba kama nimesha doubt umri wake na jina lake, sasa kwa nini nikutane bila kumwambia mtu yoyote kwamba naenda kukutana na mtu. Kwa hiyo vitu hivyo vidogo vidogo tukitoa elimu kwa watoto vitawasaidia wawe wanaingia kwenye mtandao, lakini wanakuwa wana elimu ya kujikinga.
Naam, kama wizara pia mnafikishaje hii elimu kuzingatia pia wakati huu pia ndo shule ambapo zimefunguliwa na hatuwezi kukwepa teknolojia kama tulivyogusia?
Kama ulivyosema, nafikiri kubwa kubwa ni elimu. Changamoto kubwa kwa watoto wetu ni kwamba hawana uelewa wa kutosha. Anapoingia kwenye mitandao asiende kwenye programu zipi ambazo zinaweza zikamuingiza kwenye hatari.
Lakini sasa wale wanaomsimamia vile vile ndio changamoto zaidi. Wazazi na walimu inawezekana hawaelewi zaidi kuliko watoto. Sisi tunasema watoto wa sasa hivi wamezaliwa kwenye ulimwengu huu. Yaani masuala ya digital kwao sasa ndio sehemu ya maisha yao. Tofauti na sisi. Sisi ni kama wavamizi tu. Tumezikuta tuna simu hizi, na ndio maana mtoto mdogo anaweza akakusaidia wewe kuiweka simu yako sawa ambayo imekushinda wewe, labda una miaka miwili mitatu unaitumia.
Ndio wanaoshika remote control nyumbani.
Kwa hiyo wale wana uwezo mkubwa sana. Lakini bahati mbaya sana wanaweza wakaingia kwenye program ambayo anaweza akaingia kule akashindwa hata kutoka. Akarubuniwa kama anavyosema Joseph, akarubuniwa akajikuta wanawasiliana sana. Na kwa kuwa yeye ni mtoto, yule anayewasiliana naye ni mtu mzima ambaye amejitambulisha kama ni mtoto. Kwa hiyo ana namna fulani ya kumrubuni na kujenga hoja na kutengeneza urafiki, mpaka anajikuta anaweza kumtumia picha zake za utupu na kadhalika, alafu zikamwathiri baadaye. Sasa hiyo ninayozungumza mimi nasema tunajikita zaidi kutoa elimu kwa watoto. Tumeandaa kwa mfano, hiki ni kijarida tu chepesi kimeandikwa Kuwa Salama Mtandaoni. Ni kijarida ambacho mahususi kwa ajili ya watoto. Tunamwambia mtoto kuna hatari gani ya kuingia mtandaoni kwenye programu ambayo huijui, lakini ukiingia kule unaweza ukatoka vipi, lakini unaweza ukamblock vipi mtu ambaye unaona sasa anaanza kujenga mazoea ambayo sio ya kawaida, ili ya kurubuni ya kuweke sawa, ili baadaye mkutane akufanyie ukatili. Kwa hiyo tumeandaa vijarida vyepesi ambavyo tunapita mashuleni. Umesema kwa watoto wamefungua shule. Namna nzuri ya kuwapata watoto ni shuleni. Lakini bahati nzuri sasa kule shuleni wako na walimu ambao nao wanahitaji elimu hii. Kwa hiyo tukasema tumeandaa hivi vijarida. Tarehe 31 Januari tunazindua kampeni ya kitaifa Dodoma. Tukishazindua hiyo kampeni, tunataka tuende mashuleni kwa kadri inavyowezekana, tufikie shule nyingi kadri inavyowezekana, tuwaelimishe watoto. Sasa hiki ni kijarida kwa ajili ya watoto, lakini tumeandaa na kijarida kwa ajili ya wazazi na walezi na walimu. Hiki hapa ambacho sasa chenyewe kinajaribu kumwelimisha mzazi, mwalimu na mlezi mwingine yoyote wa watoto namna ya kumweka mtoto salama mtandaoni.
Na mlezi.
Tumesema teknolojia hii haikwepeki, lakini tuone namna ya kuwasaidia watoto wetu wawe salama. Kwa hiyo kubwa ni elimu. Hata tunavyozungumza hapa, hasa mnatusaidia haya wanayoyasikia Watanzania wengine ambao walikuwa hawajui wanajifunza. Lakini tunafikiria sana kuendelea kutumia vyombo vya habari. Tunatambua
Umuhimu wake.
nafasi ya vyombo vya habari na nguvu ya vyombo vya habari katika kufikia jamii.
Pengine utupitishe kidogo kwenye hichi ambacho ulikuwa unakizungumza kabla hujafika mbali zaidi, walau kwa dokezo tu, walau unajua maandishi kidogo kwa Watanzania huwa wanatamani kwanza walau wasikie kwa mzazi ambaye anakusikiliza hivi sasa, na nilikuuliza hapo awali, ambaye anatamani kujua nini kipo kwenye mwongozo ambao mmeutaja humo na mapendekezo ambayo mmetoa kwa mzazi, namna anavyoweza akamlea mtoto.
Tunasema
Sasa hivi maisha yamekuwa kasi sana, yako spidi. Mzazi anatoka asubuhi giza, anarudi usiku giza. Anawezaje kumlinda mtoto wake kwa mazingira kama hayo kulingana na elimu ndogo ambayo mmewawezesha humu kwenye hichi kijarida?
kwenye hili kwanza, mimi nilikuwa nataka niwashauri tu wazazi wenzangu kwamba wajibu wa kwanza wa malezi ya mtoto ni wa mzazi, na wajibu wa kwanza wa ulinzi wa mtoto ni wa mzazi mwenyewe. Kwa hiyo tusije tukachukua ile ya kusema tu kwamba hatuna muda, hatuna muda.
Imani ya kwamba tuna muda.
Hapana. Tuko wawili watatu ndani ya nyumba. Anaweza kaa ni mlezi, anaweza kaa baba, anaweza kaa ni mama. Hebu tutenge muda wa kukutana na watoto wetu, tuzungumze na watoto wetu. Tafiti zinaonyesha usipozungumza na mtoto ukajenga naye ukaribu, hawezi kukuambia changamoto anazokutana nazo kila siku. Kwa hiyo tutenge muda wa kuzungumza na watoto wetu, watatuambia changamoto wanazokutana nazo kila siku. Mimi naomba tu niwaambie wazazi wenzangu kwamba matukio mengi ya ukatili ambao watoto wanafanyiwa yakija kugundulika, atakwambia mtoto nimefanyiwa miezi 6 iliyopita. Labda kama alikuwa anabakwa, alikuwa analawitiwa, anaweza kumwambia anko amenifanyia haya matukio tangu, yani una count miezi 6 iliyopita.
Kipindi fulani
Kwa nini miezi 6 yote sikujua? Kwa sababu sikupata muda tu wa kukaa na mtoto wangu kumsikiliza. Na watoto hawana kawaida ya kukwambia madhila yanayomkuta. Sasa haya mengine yanayokutana, labda haya masuala ya ukatili wa kingono na kadhalika, huwa mara nyingi wanapofanyiwa wanatishiwa kwamba ukienda kumwambia mama, ukimwambia baba, ukimwambia mtu wa karibu, labda nitakudhuru, nitakuua, nitakufanya nini. Kwa hiyo mtoto ana hofu, hawezi kusema. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tutimize wajibu wetu wa kuwalea watoto wetu. Tumewaleta duniani, tuwalee, tuwasimamie, tuwatunze. Hili swala la kutafuta fedha ndio, lakini mtoto hem tumpe kipaumbele cha kwanza. Sasa umezungumza kuna vitu gani vimo humu ndani? Kikubwa tulitaka kuwaambia watoto wenyewe na wazazi kwamba kuna aina tofauti tofauti za ukatili ambazo wanaweza wakafanyiwa kwa kutumia simu. Ukatili wa kwanza mkubwa ambao wanafanyiwa watoto ni mtoto anatumiwa maudhui ya kingono. Inaweza kuwa video, inaweza kuwa picha ya kawaida. Anatumiwa yale maudhui ya kingono. Lengo ni kumshawishi yule mtoto akubaliana na matakwa yule anayemtumia. Joseph amesema mtu anaweza akajibadilisha na miaka 40 na miaka 50. Akajibadilisha akajifanya ni mtoto wa miaka 13. Anamtaka urafiki yule mtoto mwenzie wa miaka 12 labda kwa mfano. Kwa hiyo wanaendelea kuzungumza, kuzungumza, wanatumiana picha za ngono, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku yule mtoto kwa umri wake kwanza inaweza ikamwathiri kisaikolojia, kwa sababu kwa umri wake inawezekana zile picha za ngono ambazo anatumiwa inawezekana hazina, yani ziko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo zinaweza ikamwathiri kisaikolojia, na athari za kisaikolojia kwa mtoto zinaweza zikawa zina madhara kwenye elimu yake kwa mfano, au akajikuta tu anasononeka, anaona kwamba sio vitu vya kawaida, hajavizoea kuviona. Lakini kwa wale ambao wamekuwa kuwa kidogo miaka 12, 13, inaamsha hisia na tamaa ya kufanya ngono. Ndio tunayashuhudia haya, watoto wengi wanafanya ngono za mapema, wanapata mimba. Kuna changamoto kubwa za mimba za utotoni kwa wanafunzi na kadhalika. Lakini akianza kupewa hizo picha, hayo maudhui, kama ni usiku, anaweza akatumia sehemu kubwa ya usiku mzima anaangalia tu zile. Akiamka asubuhi, kama anakwenda shule, basi hawezi kwenda shule kwa sababu amechoka. Lakini kama kuna vitu vimemchanganya usiku, hata akienda shule
Atakuwa na uwezo wako.
Hatakuwa na umakini darasani.
hawezi kuwa makini na masomo yake. Kwa hiyo hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, pamoja na kumtumia hivi, huyo mhalifu anaweza akatengeneza mazingira ya kukutana. Mtoto mdogo tu wa miaka 12, 13 anakutana na mtu kutoka Marekani, kutoka Ulaya, kutoka Asia. Si wamewasiliana, amekuwa ni rafiki yake, anamwambia nakuja huko, tutakutana, wewe umeshakuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo anatengeneza mazingira tu, wewe uko nyumbani pale mmekaa, kumbe ameshamwambia nimeshafika. Siku hizi simu zetu zinatengeneza mpaka wapi unapatikana.
Mpaka location ya.
Kwa hiyo niko mahali fulani na kusubiri mahali fulani, unaoshangaa tu mtoto anachomoka anakwenda.
Ya, pengine tuanzie hapo, nirejee pia kwako. UNICEF, nyinyi mmekuwa mkifanya hizi tafiti za watoto na mmekuwa mkikaa nao karibu kuweza kuona ni kwa namna gani mnawafikia kwa namna moja ama nyingine. Tatizo hili ni kubwa kiasi gani hapa nchini?
Ya, tatizo hili kama nilivyosema ni asilimia 67 ya watoto kati ya miaka 12 na miaka 17. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, lakini hao ni wanaotumia tu mitandao, lakini walioathirika ni asilimia 4 ambao nilosema ndio 200,000.
Na hiyo asilimia 67 ni kwa wale tu wanaotumia mitandao.
Ni wanaotumia tu mitandao. Lakini sasa hapo hapo unaposema hiyo asilimia 67 wanaotumia mitandao, kwa sababu utafiti tuliofanya ni kwamba ulihusisha watoto 1,000 ambao wametoka na Tanzania bara na Zanzibar na wazazi 1,000 pia ambao wametoka Tanzania bara na Zanzibar. Lakini hapo sasa umetuambia kwamba katika watoto 67 ambao wanaingia kwenye mtandao, watoto 3 kati ya 10 ndio wamepata elimu ya kujua nini cha kufanya ili kuwa salama wapi mtandaoni.
Mitandao
Kwa hiyo hawa 7 wote wanaingia kwenye mtandao bila kufanya nini?
bila kuwa na hiyo elimu.
Kujua kwamba kuna mtu anaweza akajitambulisha tofauti na hizo hatari nyingine zozote. Na pia sasa imesema, imeenda mbali zaidi, imesema kwamba asilimia 50 ya wazazi katika 1,000 waliofanyiwa interview, asilimia 50 walikuwa hawajui vizuri kutumia mtandao. Kwa sasa tunazungumza kwamba mzazi anatakiwa afanye nini? Amwelekeze mtoto. Lakini sasa tunakuja tena huku tunaona yeye mwenyewe pia hawezi vizuri.
Yeye mwenyewe pia hawezi vizuri.
Kwa hiyo unaona kwamba sasa anachokisema mkurugenzi kwamba kuna haja sasa ya kupata elimu kupitia kama hivi vipeperushi tulivyoviandaa kwa maana ya wazazi lakini pia na watoto, ili kusudi waweze kuwa support vizuri, kwamba unajua ukishajua kitu kinafanyikaje unaweza ukamsupport vizuri mtoto kwamba kuna 1 2 3, kwa hiyo uwe makini.
Lakini pia nikataka kuongeza kwenye hicho kitu ambacho tumekiandaa, wizara imeandaa pamoja na ushirikiano wetu, ni kwamba kwenye hivyo vitabu tunazungumza kuhusiana umuhimu.
Mm.
Yaani mzazi akisoma hiko kitabu ataelewa umuhimu kwa nini yeye anatakiwa kuzungumza na watoto kuhusiana na mtandao. Mara nyingi tunasema kwamba yani tunaweza tukaanzisha nani debate ya kusema kwamba watoto wanaingia mtandao au waingie. Tunaweza tukafanya hivyo, lakini tukubali tukatae huu utafiti ambao ndio vitabu hivyo vimetengenezwa kutokana na utafiti tunaozungumza, ni kwamba watoto wana njia nyingi sana za kuingia mtandaoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapozungumzia watoto nani, wazazi kuwa bize, na unaoja wazazi wakiwa bize wanaweza kusema tu kwamba sitaki ushike simu, sitaki ufanye nini.
Mm.
Kwa hiyo unaweza
Na hapo ndo nilikuwa nataka nikuulize, kumwambia mtoto kwamba sitaki ushike simu, yani kifupi ni kwamba kumkataza kutumia kitu chochote cha kiteknolojia inaweza kuwa mbinu sahihi?
kumkataza. Hapana, hapana. Kwa mujibu wa utafiti ni kwanza inaharibu, kwa sababu tunachowashauri wazazi kwenye hivi vitabu na hii elimu ni kwamba wakae na watoto kuanzia umri mdogo kabisa ambao yeye mzazi anaona kwamba ni sahihi kwake, kwa sababu swali kubwa tunalolipataga pia ni kwamba umri, kuanzia umri
Mm. Mm.
Umri upi sahihi anaweza akaanza kutumia mitandao?
gani? Umri exactly. Yani tunapata hilo swali kila tunapoenda.
Na jibu limepatikana?
Jibu limepatikana, lakini nasema hakuna umri, yani hakuna umri sahihi unasema kwamba umri sahihi kwamba mtoto simu ni huu.
Hakuna.
Lakini tunachowashauri wazazi, ambacho hata kwenye vitabu tumesema kwamba unaangalia mazingira ya mtoto, kwa sababu unajua vitabu pia na utafiti unasema pia kwamba upatikanaji wa mitandao, lakini pia hata na simu na nini unatofautiana na mazingira ya vijijini na mijini.
Mm.
Kwa hiyo wewe mzazi unajua kwamba mtoto wangu ameshaanza kusoma, anasoma, anachukua, nikiacha simu anaichukua, anaangalia, umkuti tena pale ulipomwacha yuko sehemu nyingine, unajua kwamba huyu ameshaanza. Kwa hiyo unapoanza kuanza kumuelezea mapema athari za kuingia mitandao na vitu gani vinaweza kuvipata, ndio yeye anavyojenga sasa elimu ili ya kuweza kuwa salama. Lakini pia tukawa tumesema kwamba yani mwache mtoto akuongoze, kwa sababu sisi waga tunataka tunawaambia sana watoto kwamba fanya 1 2 3 4, lakini sasa usipopanga naye hutajua kwamba yeye mtoto wako, kwa sababu mtoto wangu na mtoto wa mwingine anaweza akawa na interest tofauti kwenye simu.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kumshauri kutokana na yale anayoyapenda yeye. Kwa hiyo umwache yeye akuongoze kwamba muwe na mjenge mahusiano ambayo atawafanya wote wawili muwekeane utaratibu kwamba najua unapenda kufanya 1 2 3 4, lakini jua kuna athari 1 2 3 4, na unaposhika simu, unapoingia mitandao, muda wa kutumia ni 1 2 3 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema ukimkataza atafanya kwa kificho, lakini mkikubaliana, akijua baba anajua, mama anajua kwamba anaangalia, kwa hiyo anakuwa huru, anajua kwamba hichi ninachokifanya kinafahamika. Kwa hiyo hilo pia linaleta ule uwazi, lakini pia linaleta mazingira mazuri ya kuaminiana, lakini pia hata likimtokea baya kwenye mitandao ninakuwa rahisi sana kuja kukwambia.
Mm.
Naam.
Najaribu pia kuangalia kwenye kile ambacho ulikuwa unakizungumza. Si rahisi sana kwa mzazi kuweza kuhakikisha yote hayo yanakuwa yanafuatiliwa kwa ukaribu.
Yanafuatiliwa.
Pengine kwa wale sasa ambao watoto wao wanaishinda na walezi kwa kiasi kikubwa, nini wafanye? Kwa sababu unakuta mwingine pia anashinda na mlezi ambaye pengine amezungumza yule mtoto mjanja kuliko mlezi mwenyewe ambaye unamwachia akae na mtoto.
Mimi na shauri tungetengeneza tu utaratibu nyumbani.
Mm.
Unajua sasa hivi hatuzungumzi tu habari ya simu, matumizi ya simu.
Mm. Yeah.
Hata TV sasa hivi kuna TV janja.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza usimpe mtoto simu, lakini television ile anaiangalia nyumbani ni television janja.
Ipo nyumbani.
Kwa hiyo akaingia kwenye mitandao kama ambavyo anaingia
Mm.
Kupitia
kwenye simu.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo ni kutengeneza tu utaratibu nyumbani.
Mm.
Wazazi wanaelekezwa, kuna namna ambavyo wazazi wanaweza wakaelekezwa. Hii hiyo television ukaitengenezea mazingira kwamba mtoto anaweza akaingia huku huku asiingie.
Mm. Mm. Mwisho ni hapa.
Inawezekana. Inawezekana. Na simu unaweza mtoto akawa na simu yako, labda kwa mfano unakuwa na simu unampa mtoto aitumie. Na tunasema sisi usalama tunaosema, mpe mtoto basi simu atumie wakati unamwangalia.
Mm. Mm.
wakati upo.
Wakati upo. Usimwache wakati umeondoka, si umeenda kazini ukamwachia simu.
Mm.
Kuna wazazi wengine sasa hivi wana zawadi ambayo anaona zawadi pekee, na watoto wakiulizwa kwamba umefanya vizuri masomo darasani, sasa nikupe zawadi ipi?
Mm. Mm.
Simu.
Anakwambia simu.
iPad wanataka simu.
Wanakwambia simu.
Simu, tablet.
Tena zile simu ambazo zina program nyingi sana ambazo wewe hata wewe mwenyewe uhitaji sana program nyingine, wao ndio wanazihitaji hizo.
Mm. Yeah.
Lakini ukimnunulia zawadi hiyo tunasema hapana, mnunulie zawadi za namna hiyo, lakini mtengenezee mazingira ambayo anaitumia wakati gani. Wakati mbaya kuliko wakati mwingine wowote ambao watoto wanaweza wakaingia kwenye program za ovyo ni wakati wa usiku.
Mm.
Akijifungia chumbani kwake kule, anaweza kafanya uchafu wote huo anaofanya, alafu anamtumia kule, kama ni picha za utupu na nini. Kama ni mtu yuko kule Ulaya, anamwambia sasa tunaenda sasa kufanya ngono kupitia mtandao, ni wakati huo.
Mm.
Sasa tunachosema mzazi unapoondoka, basi hakikisha kwamba kuna utaratibu umeuandaa nyumbani ambao mtoto huyu hawezi kuingia huko. Lakini wale walezi walioko nyumbani nao tukae, tunapozungumza na walezi, kwa mfano hawa mtoto labda kuna msichana yuko pale nyumbani, kuna mtu mzima ambao unamwamini pale nyumbani, ongea naye madhara haya ayajue, ili kuwalinda wale watoto walioko nyumbani. Lakini tunachosema, naendelea kusisitiza, wazazi tupate nafasi ya kuzungumza na watoto. Mtoto atakwambia mchana kutwa nini kimeendelea hapa, lakini na kule vyumbani kule tuwe makini na hawa wasichana wetu, labda kwa mfano msichana wa kazi yuko chumbani kule, unaweza kukuta sasa mtoto wako hayafanyi haya, lakini yule msichana aliyoko kule chumbani ana simu yake, simu janja, anayafanya haya na mtoto anaona.
Mm. Mm.
Wataalamu wanatuambia kwamba 70% ya mtoto kuweka kitu kichwani ni kupitia kuona.
Mm.
Sasa akishayaona hayo hayatamtoka kichwani, na yeye atatamani siku moja aanze kuyafanya haya anayoyafanya. Kwa hiyo tuwe makini vile vile, sio kumzuia tu mtoto wako kuingia na simu, lakini huyu mkubwa aliyoko kule chumbani na simu usiku anaitumiaje vizuri hiyo simu sije kamwathiri mtoto aliye naye pale.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli, kwa ujumla wake tuna changamoto nyingi zinazohusiana na masuala ya kuwapeleka watoto kujikuta wanaingia kwenye changamoto za matumizi yasiyo sahihi ya simu.
Naam. Asante sana Sebastian, tunakushukuru pia Joseph, muda wetu umetutupa mkono, lakini bila shaka pia wakati mwingine tutapata wasaa wa kuendelea na kuzungumza kuhusiana na masuala haya.
Asante sana.
Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, shukrani sana. Tunaweka nukta hapo kwa sasa kwenye Shajara. Tunakwenda kutazama habari. Baada ya hapo tutakuwa hapa kwa ajili ya mwendelezo zaidi. Usiondoke.